Kwa stori zenye vitamin usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Milers Choice. Baada ya kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante.
Jua nipe nikube.
Yes, bana, one more time kupitia Milers Choice, mimi naitwa Ezma Millers, update yako kila siku, and of course if you don't know route chap chap waue. E bana, Dulla Makabila, hiyo picha unayoiona hapo chini ndio yeye mwenyewe. So unaweza kujiuliza mbona kama amebadilika hivyo, amekuwa kama msichana mwenyewe. So ndio hiyo kitu kama hicho watu wengi wameshindwa kukielewa vizuri, maana Dulla amebadilika kabisa, amekuwa kama mtoto wa kike, maana pia makeup na imemkaa yani, unajua zile. Na katika caption watu wengi hawajaamini kama ni Dulla mwenyewe, kama aliweza kabisa kuposti Dulla Makabila akaposti picha iliyoandikwa maneno haya hapa, ningekuwa demu ingekuwaje? Zile kwenye caption akaandika maneno haya hapa, kwanza mimi na bwana wangu mwiko ungekuwa kulala, maana ninavyopenda huo mchezo. So baada ya muda mfupi Mbosso akaweza kuposti clip ikimuonyesha Dulla Makabila akiwa katika hiyo sura ya kike. Unajua zile, maana siwezi kusema ni sura ya kike moja kwa moja, ila akawa amejibadilisha na kupiga makeup nini na kuvaa wigi na kuvaa nguo ambayo ni ya kike. Kama unaona hiyo video hapa, amevaa nguo ya kike kabisa, zinavyojiremba, mtu mwingine ndevu hamna, unajua zile. So ukiona hiyo picha huwezi kugundua kama Dulla Makabila hadi alivyoiposti kama hapa Mbosso akaandika akamtagi Dulla Makabila, unaweza kaelewa kwamba ni Dulla Makabila kweli. Mbosso aliweza kuposti picha zile akaandika unachokitafuta ni mimba na utaipata. Hashtag Dulla Makabila, hashtag ATE. So unaweza kujiuliza kwani Dulla Makabila anaweza kufanya kitu kama hicho, labda kuna kitu fulani ambacho kinakuja hapo mbele. Bana, sisi hatujui, lakini kuna mastaa ambao wameweza kudondosha comment zao hapa kupitia hii post ya Mbosso, akiwepo Tanasha Donna aliweza kuandika wait, is this Dulla Makabila or am I? So anamaanisha kwamba huyu ni Dulla Makabila au nimechanganyikiwa, yani nimeelewa sielewi, au sio? Lakini pia Wolper aliweza kuandika demu mkali huko anacheka. Lakini pia Queen Darleen aliweza kuandika, akaweza kuweka hashtag akaandika ungekuwa demu. So unaweza ukajiuliza kama Dulla Makabila ameweza kufanya kitu kama hicho, labda kuna project ambayo inakuja. Bana, sisi tujue, lakini naendelea kusanua kupitia hapa hapa Milers Choice, chaguo lako ili hapa. If you don't know route, chap chap waue. So point ya msingi, usiache kusubscribe, kulike na kucomment Milers Choice ili mtu wa kwanza kupata zile update zetu zote ambazo zina happen kila siku. Whoop.
Jua.